Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawakaribisha tena katika siku hii ya leo kwenye ibada maalum katika mahubiri ya leo. Lakini kabla ya kuanza, hebu na tuamini na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunasema asante masaa haya ya asubuhi, masaa haya mchana na masaa haya yote ambayo Bwana umetujalia kuyaona. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu umetupa afya na tena Baba umetupa nafasi kusikiza neno lako. Nena nasi, ongea nasi, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Leo tunaenda kupata mahubiri yetu kwenye kichwa kumsaidia Mungu. Unajua, ninaposema ya kwamba kumsaidia Mungu, unaanza kuwa na tashishi kwenye kichwa chako. Unajiuliza, wamaanisha nini kumsaidia Mungu? Ndiyo, kichwa chake kumsaidia Mungu. Na swali la kwanza tunaweza kujiuliza ni, je, mwanadamu anaweza kumsaidia Mungu? Na je, inakubalika mwanadamu aweze kumsaidia Mungu? Hapo ndio swali kuu tunalolirejelea siku hii ya leo. Nimepata watu wengi sana wakisema msemo fulani wa kidunia. Wanasema ya kwamba ati jisaidie ili Mungu akusaidie. Huo ni msemo wa kidunia sana na haina msingi wowote katika Biblia. Ndiposa leo hii ningependa tuone, je, msemo huu watu wanaposema ya kwamba unaweza kujisaidia na Mungu akusaidie, yani ukiwa na shida fulani unasaidia mahali alafu Mungu anakutana na wewe katikati. Je, ni ukweli? Ni halali? Wengine wanapoomba Mungu wanasema ya kwamba ni vizuri unapoomba Mungu ufanye kitu fulani ili mkutane na Mungu katikati. Je, ni halali? Unapata mtu anasema ya kwamba wakati umepatwa na shida inabidi ujitetee, ufanye kitu, labda uanze kupigana na mtu, alafu Mungu atutumie njia fulani, toa rungu, gonga mtu, alafu Mungu akusaidie adui atoroke. Je, hiyo ni ukweli? Hapo ndipo tutajiuliza leo, unapoomba Mungu, je, usubirie Mungu atende ama uanze wewe mwenyewe kufanya, Mungu akutane na wewe katikati? Nadhani hilo ndio swali kuu ambalo tutajiuliza leo hii. Je, tumngoje Mungu atufanyie ama sisi wenyewe tuweze kumsaidia Mungu? Kwa hivyo tujue ya kwamba wengine wanadhani ya kwamba unapoanza kuomba jambo unakutana na Yesu, mnasaidiana na Mungu katikati. Mungu avute pande hii, wewe uvute pande hii, na mwishowe muweze kumalizia wote. Je, tunaweza kusaidiana na Mungu? Tutaenda moja kwa moja kwenye Biblia tuone, je, kuna waliosaidiana na Mungu ama kuna waliosaidia Mungu? Na kama ni ukweli walimsaidia Mungu, je, ilikuwa ni halali? Je, walifaidika ama matokeo yake ilikuwa ya namna gani? Unapoamua kumsaidia Mungu, je, wewe binafsi utafaidika ama utaenda hasara? Ndiposa tujue ya kwamba kwa wale wanaomsaidia Mungu leo hii tutajua kama ni vizuri, kama ni vema au kama ni kitu kisichostahili katika maisha ya mtu ambaye anamtazamia ama anamtarajia Mungu. Moja kwa moja tuanze na kitabu chetu cha Biblia, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3. Tuende pamoja. Mwanzo ni 3 aya yake ya 6 mstari wa 7. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, alimwambia Adamu na Hawa ya kwamba matunda ambayo yako katika bustani mwaweza kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya msile, kwa sababu siku ile mtakapokula hakika mtakufa. Mtakufa hakika. You will surely die. Lakini walipofika sasa kuanza kula matunda yaliyoagizwa na Mungu, shetani naye kwa mfano wa nyoka akaja kuwadanganya. Akaja kuwadanganya akawaambia nini? Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 6, nikitumai kwamba mmeshaipata, nitasoma. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula na wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi aliutoa matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa uchi, wakashona majani ya mti, wakafanyiza nguo. Neno la Bwana linasema hivi, hawa watu wa kwanza, Adamu na mkewe, walikuwa wameambiwa na Mungu, msile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, maana siku ile mtakula, hakika mtakufa. Mwanamke alipoongeleshwa na nyoka akadhani ya kwamba jambo hilo ni nzuri. Akaona ule mti wafaa kwa matunda, akaona ya kwamba unatamanika, ni mzuri. Akaanza kukula na kumpatia mume wake. Nini kilitokea baada ya kumwasi Mungu? Biblia katika Mwanzo hiyo 3 21, wakajikuta wako uchi. Walipojikuta wako uchi, wakafanya kitu gani? Wakaanza kujishonea majani ya mti, ambaye majani ya mti punde tu yalipoanza kukauka yakadondoka mwilini. Wakaona ya kwamba wako uchi na hawawezi kujisaidia, wakajificha porini, wakajificha kwenye majani, wakajificha katikati ya mti, Mungu asiwaone. Mungu akauliza mwanadamu, Adamu uko wapi? Akawa amejificha. Kwa hivyo mwanadamu alipoasi na akagundua ya kwamba wamekuwa uchi, hawajafunikwa tena na chochote, wakaanza kutafuta suluhisho, wakaanza kusaidia ile mavazi Mungu alikuwa amewapatia pale mwanzo, wakaanza kujisaidia wenyewe, wanatafuta suluhisho wao binafsi KUMSAIDIA Mungu kufunika uchi wao. Mstari wa 21, Mwanzo 3:21, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mungu akaona ya kwamba binadamu yale msuluhisho ama ile suluhisho ambayo umejitengenezea haiwezi kutosheleza, haikusaidii kabisa. Hayo mavazi umejitengenezea ni ya muda, majani yatakauka, yadondoke, yatapulizwa na upepo, yafumuke. Akaamua kuwatengenezea mavazi ya asili ya ngozi. Kwa hivyo binadamu alipotaka kusaidia Mungu hakusaidika, ikabidi Mungu mwenyewe aje awasaidie. Mavazi waliojitolea ya kuweza kusaidia Mungu haikusaidia, ikabidi wao wenyewe wakiri ya kwamba hawangeweza kujisaidia. Mungu akatoka akamchinja mwana-kondoo akawatengenezea mavazi ya kipekee. Neno la pili, mtu wa pili. Je, kuna wengine waliotaka kusaidia Mungu labda mahali fulani? Ndiyo. Wagani hawa? Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 15 aya yake ya pili, kuna mtu mmoja anaitwa Abrahamu, na Abraham katika uzee wake akaona ya kwamba nimefika miaka 90, mke wangu ni miaka 80 na sijazaa mtoto katika nyumba yangu. Yaani inamaanisha nitakufa bila mtoto hata yeyote. Na alikuwa na kijakazi, akasema sasa Mungu, unaona kabisa ni vizuri mimi nizeeke nikufe bila uzazi ama bila mtu akurithi jina langu. Yaani Mungu inamaanisha ni huyu mjakazi Eliezeri ndiye atakaye nirithi. Mungu akawa na jibu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya yake ya pili, Biblia inasema hivi: Abrahamu akasema, "E Bwana, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, naye atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski." Yaani huyu mtu anaitwa Abrahamu anajaribu kuongea na Mungu, kuongeleshana na Mungu, anamuuliza, yaani huyu Mdameski ndiye atarithi nyumba yangu? Mungu akawa amemwahidi kwamba atapata mtoto. Na baada ya kuahidiwa hivyo, mke wake akaamua KUMSAIDIA Mungu, Sarai. Sarai akaambia, okay, Mungu Abraham, Mungu amekuahidi atakupatia uzao. Pengine kwa sababu mimi ni tasa, huenda si mimi. Labda nikupatie maid, mzae na yeye, tusaidie Mungu upate mtoto. Abraham akarizwa na kusema, yenyewe hapo ni ukweli. Nitaomba Mungu anipe mtoto, unipe huyo mjakazi, nizae na yeye, si bora mtoto ni mtoto na bora si atakuwa ametoka kwa upande wangu. Yenyewe hapo Mungu tutakuwa tumesaidiana na Mungu. Mungu hata kama atakuwa amenijibu maombi. Lakini sikiza kinywa cha Bwana. Hiyo ni 15 aya ya pili. Aya yake ya 4, kitabu cha Mwanzo 15 aya yake ya 4, Biblia inasema hivi: nalo neno la Bwana likamjia kunena, likinena, huyo hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Yes, yule atakayetoka katika viuno vyako, si Eliezeri. Akasema okay, inamaanisha ndio ni viuno vyangu, lakini si kwa Sara. Okay, basi Sara nipatie maid nizae na yeye, alafu si mtoto ni wangu na atakuwa ametoka viunoni vyangu. Haya, tutakuwa tumesaidiana na Mungu. Mungu nitakuwa nimetumiza kila alikuwa ameahidi. Kumbe hiyo haikuwa mpango wa Mungu. Sura yake ya 16 aya ya kwanza mpaka 2, kitabu cha Mwanzo ina neno hili. Mwanzo 16 aya yake ya kwanza mpaka la pili, Biblia inasema hivi: basi Sarai mkewe Abramu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda Kusaidia Mungu. Labda nitapata, unasikia hapo? Labda nitapata uzao kwa yeye. Hiyo inamaanisha nini? Tunaweza kusaidika ile kitu Mungu amekuahidi inaweza kupitia hata kwa maid, si mimi. Ukazaa mtoto kwa yeye. Abrahamu akasikia sauti ya mkewe Sarai. Wakaamua kumsaidia Mungu, watoe suluhisho za binadamu kusaidia maombi ya Mungu. Yaani ni kusema you are taking human intervention to help divine fulfillment. Yaani wanajaribu kuchukua suluhisho za kibinadamu wamsaidie Mungu, na haikuwa hivyo. Kwa hivyo Mungu akawa hajaahidi atoke pale. Mtoto huyu hata alipozaliwa, Sarai akaahidiwa ya kwamba yeye ndiye mama wa ahadi. Sio tu kwa Ibrahimu bali hata kwa Sarai, mama wa ahadi. Mtoto huyu alipozaliwa, ambaye tunamjua vile vizuri sana Ishmaeli, akawa anamchokoza Sarai na mtoto wake, ikabidi afukuzwe. Sarai akamwambia, fukuza. Tulisaidia Mungu lakini haijakuwa suluhisho kwetu. Amekuwa ni nuks, amekuwa mtu ambaye kutuletea matatizo. Fukuza. Ai, sasa nitafukuza, unajua labda Mungu angenibariki kutoka hili. Mawazo ya binadamu ya kusaidia Mungu. Ilibidi Mungu aingilie katikati akamwambia, sikiza masauti ya Sarai mkeo. Fukuza. Nitambariki huko huko kwa sababu ndio alitoka kwa uzao wako, nitambariki kule, lakini kwanza fukuza. Sikia sauti ya Sara. Haikuwa jambo gumu. Inabidi wakati mwingine sisi tunaingia katika hasara. Tunaingia katika gharama nyingi ya kupoteza uhusiano wa ndoa zetu, wa kupoteza uhusiano wa familia zetu, wa kupoteza mali nyingi katika biashara zetu. Hata wakati mwingine inatugharimu kupoteza kazi zetu. Tunapoazimia kumsaidia Mungu kimawazo, kimatendo, badala ya kumngojea Mungu. Ninaposonga mbele kidogo, kuna mwingine pia alijaribu kuazimu kumsaidia Mungu. Nani huyu? Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 25, unapata mtoto mmoja, samahani, unapata mtu mmoja anaitwa Isaac. Isaac huyu alimwoa Rebeka, wakazaa watoto wawili. Walipokuwa wakizaa watoto hawa wawili, mmoja na mwenzake wakiwa tumboni wakiwa mapacha, wakawa wanapigana. Sijui ilikuwa ni ngumi, sijui kama ni mateke, usiniulize. Hata ukiwauliza wataalamu wa science, uwaulize, je, watoto wanapopigana tumboni wakiwa mapacha wanapiganaje? Watakwambia hilo ni kitu ambalo haliwezekani. Na kwa sababu Mungu hutenda mambo ambayo yasiyowezekana, watoto walipigana tumboni. Huyu mama ikabidi akasema, yani nilikuwa tasa, nimeomba nikapewa mtoto, tena anapigana kwa tumbo mpaka mimi mwenyewe ninaumia. Hii mambo gani? Hata heri nisingezaa basi kama hii ndio kuzaa. Alipouliza Mungu, Mungu akamjibu nini? Kitabu ni cha Mwanzo sura ya 25. Soma aya 22 mpaka 23. 25, 22 to 23, Genesis inasema hivi: watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa faa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu wanafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili. Sikia hii. Anasema, na mkubwa atamtumikia mdogo. Umesikia hivyo? Na mkubwa atatumikia nani? Mdogo. Ikabidi mama atulie, wacha basi nizae. Wanapozaa bado wananyang'anyana, nani atatoka wa mbele. Wa pili anashika wa kwanza mkono nini, anajaribu kutoka mbele. Lakini walipozaliwa ikajulikana Esau ndio mkubwa, Yakobo ndio mdogo. Ikatukia nini hapo katikati? Katika maisha yao ya kuishi, hawa vijana wakawa watu wazima. Yakobo akawa ni mtu wa kukaa pale nyumbani na akisaidia mama jikoni na kadhalika. Esau akawa mwindaji. Baba yake akawa anakula, anapenda nyama yake ya mawindo, akawa anampenda sana. Lakini ujue mama katika mawazo yake alikuwa amesikia vizuri sana mbele za Mungu kwamba mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Kwa hivyo jambo hili likawa mawazoni pa mama. Mzee akaanza kuzeeka. Mzee Isaka alipozeeka akamwambia Esau, nenda porini ukaniletee mawindo uje nikubariki. Mama akasikia. Okay. Sasa wanataka kubariki Na mimi nilikuwa ninajua kwamba Mungu alikuwa ameahidi mdogo ndiye atachukua mamlaka. Inakuaje hapo? Hii kitu mpaka tusaidiane na Mungu. Mungu alikuwa ameahidi, lakini mzee anataka kukata shortcut. Hapana. Hii hapana. Na ujue pale kijana mkubwa alikuwa ameshauza uzao wake wa kuzaliwa wa kwanza kwa kale chakula cha dengu, kale chakula moja tu, akamwapia ndugu yake na akamuuzia. Sasa mama anashindwa, huko alikuwa ameuziwa. Sasa si achukue baraka hizo, itakuwaje nipite? Akaazimu kitu kimoja. Mwanzo sura yake ya 25, samahani, Mwanzo sura yake ya 27 aya ya 6 mpaka 9. Neno la Bwana linasema haya. Mwanzo Genesis chapter 27 verses number 6 to 9, Biblia inasema hivi: Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyia chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele ya Bwana kabla ya kufa kwangu. Sikia mjanja sasa. Mama anasema, basi mwanangu. Unajua mama ana ile kitu alisikia kutoka kwa Mungu. Mdogo ndiye atakuwa mkubwa, mkubwa atatumikia mdogo. Okay, na alikuwa ameuziwa kwa ile kauji ama ile chakula cha dengu. Sasa leo ni leo, mpaka nisaidie Mungu afulfill hicho kitu. Ikakuwa nini? Basi mwanangu, sikiza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Si ya Mungu sasa, ni yangu mimi mama yako, nataka kusaidia Mungu. Enenda sasa kundini, unitwalie mwana kondoo wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako, namna ile apendayo. Unajua kama kuna watu wanajua siri ya mzee ni mama. Kijana, wacha ile yenye inakuja kuchoma choma, utaandaa mpaka mzee akisikia atofautisha kama ni mbuzi ama ni swara, wewe lete. Kijana anajaribu kuargue na mama yake, lakini mama, unajua sasa mimi hata si hiyo laana yenye unafikiria utapewa na baba yako, acha ikalie juu yangu. Ili mradi tu nikusaidie kila Mungu alikuwa ameniahidi itimie na kusaidia. So wachana na story mob. Hiyo story kijana anajaribu kumwambia, unajua hata sina malaika. Wewe fanya kenye nimekuagiza kwanza, ninapoandaa hiyo ingine tutasuluhisha. Walihadaa, baraka zikaenda kwa Yakobo kwa njia ya ulaghai. Hiyo ikasababishia Yakobo kutaka kuuawa na ndugu yake. Ile walikuwa nafikiria amemsaidia Mungu ndio kijana mdogo apate baraka kama ilivyokuwa imeahidiwa, haikuwa suluhisho. Mungu angelitoa suluhisho, lakini kwa sababu ya hiyo njia ikabidi huyu kijana kabla hajapokea hayo mamlaka, ijapokuwa amepokea baraka, akakimbia akitoroka kifo. Sio hilo tu, hata katika kupata bibi ilibidi adanganywe baada ya utumishi wa miaka 7, akadanganywa akapewa mwanamke mwenye sio huyo. Ikabidi atumike miaka mingine 7, ikakuwa 14, apate mwenye alimpenda. Yaani alipia gharama ya udanganyifu ambaye angelipata tu direct. Sio hilo tu, ilibidi atumie miaka mingi kutumikia ili apate mali na kupata ruhusa kutoka kwa baba mkwe. Angalia hapo. Ukora tunaojaribu kutumia, shortcut tunayotajaribu kutumia kusaidia Mungu, hakuna siku itasaidia. Ndugu yangu, dada yangu, unayenisikiliza hapa na unayenitazama mtandaoni, mpaka umngojee Mungu alete baraka alizokuahidi, alizokutengenezea kwa wakati wake. Kwa hivyo mpaka sasa tumegundua ya kwamba si vema hata kidogo kukimbia mbele za Mungu. Hatunajaribu kusaidia Mungu kusuluhisha kila amekuahidi. Kuna watu hata mpaka wanapenda kuangana pale kazini wapate kazi, na Mungu ameahidi ya kwamba sitakuacha na sitakupungukia. Mungu ameahidi ya kwamba mke mwema, mke mzuri anatoka kwa Bwana. Unapata vijana tunakimbia, tunaanza kucohabit. Njoo tuishi kwanza, tuone kama tuna match. Muone kama kuna match. Mungu anapokubariki anakupatia yule wako halisi. Kuna watu wengine ambao wamekosa watoto mpaka wanakimbia kwa waganga. Sikiza, kabla hujaenda kwa mganga, sikia, mngojee Mungu ambaye aliahidi ya kwamba yeye ndiye anayepeana watoto. Kwa wakati wake anapeana watoto. Je, Biblia ina ushauri gani? Sisi tumngoje Bwana. Enenda na mimi katika Biblia, Mungu ana ushauri gani?
Nataka tusome mafungu machache tuone Mungu anatushauri nini. Kitabu cha Zaburi. Labda unaweza kuniambia kwamba utadua na vitabu gani? Nitakwama sana kwa Zaburi. Kwa nini? Kwa sababu Daudi aliahidiwa akiwa mtoto mdogo akichunga kondoo, akaitwa akaambiwa na baba yake, nabii wa Bwana amesema niite watoto wangu wawapake mafuta wawe mfalme. Na tangu Eliabu na wengine wote imeshindikana, njoo tujaribu. Alipojaribu akapakwa mafuta. Kijana alipopakwa mafuta awe mfalme ya Waisraeli juu ya Waisraeli wote, siku hiyo hiyo hakuwa mfalme. Hata baada ya kupakwa mafuta na Samueli akaondoka nabii, kijana hata yeye alirudi wapi? Porini, akaendelea kuchunga ng'ombe. Akakuwa kijana barubaru, wakaanza kuwa marafiki na Yonathani. Wanaenda vita, wanaenda wanashinda, wanarudi. Badala ya watu wamsifu Sauli, wanamsifu Daudi. Sauli akakasirika, na kwa sababu roho mbaya alikuwa amekuja juu yake, akaazimu kumuua. Yaani unamuua Masihi wa Bwana aliyetiwa mafuta na Bwana. Kwa nini? Ni kwa sababu muda wake haujafika. Daudi akawa anakimbia. Imagine Masihi anakimbia. Kama ni mwingine ningesema mimi ni mfalme, nimeteuliwa na Mungu, uweni wewe Sauli. Akaamua kungoja. Kuna wakati amemfukuza mpaka pale kwenye cave, pango. Daudi, watu wa Daudi waliokuwa. Je, Biblia ina ushauri gani? Ninaongea juu ya Daudi. Daudi huyu baada ya kuahidiwa ya kwamba na amepitiwa mafuta na akaahidiwa ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa mfalme, Daudi akawa anazunguka huku na huku akitafutwa na Sauli. Hata ile wakati ambapo yuko pale pangoni kwenye cave, Daudi watumishi wake wanamwambia tumuue, tumuue Sauli, Bwana amemtia mikononi mwako. Akasema tusimtie chochote Masihi wa Bwana. Daudi akagundua kwamba hii ahadi sio kazi yangu kuchukua kwa lazima, lazima nimngojee Mungu. Ndiposa leo hii ninaponukuu Daudi, ninajua ya kwamba alivumilia, akangoja matatizo yote ya kufukuzwa na Sauli, akifukuzwa na maadui, hata akifukuzwa na kijana yake, mpaka analala na mke wake. Daudi huyu alikuwa anatarajia wokovu wa Bwana. Kwa hivyo ninapomnukuu Daudi, ujue ya kwamba ni mtu aliyekuwa na experience kama yetu, ametaabika, lakini alijifundisha kumngoja Bwana. Zaburi 27 aya yake ya 14. Zaburi 27:14, Biblia inasema nini? Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Baada ya Daudi kufahamu hilo ya kwamba hata aliteuliwa akiwa kijana mdogo akatiwa mafuta, alizidi kumngoja Bwana. Anatuambia leo hii tumngoje Bwana. Wacha nirudie, anasema umngoje Bwana, uwe hodari, usife moyo, uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Ni vizuri sana kutomsaidia Mungu, umngoje yeye awe ndio msaada wa tosha. Wakati mwingine unaweza dhani ya kwamba msaada wako utastahili ama utasaidia Mungu kitu. Aha, hauwezi. Wewe uko kwenye shimo, uko sehemu telezi, uko katika matatizo ya dunia hii, hata mwenyewe homa inapokushika huwezi ivuruta ukaitupa, lakini unapomngojea Mungu, Mungu anaweza kukutolea misaada yote ambayo wahitaji, lakini lazima ujifundishe kumngojea Bwana. Zaburi kitabu chake cha 33 aya 20. Psalms chapter 33 verse 20. Bwana ana ushauri pia ufuatao. Zaburi 33:20 anasema hivi: nafsi zetu zitamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Hatuna mwingine, tutamngoja Bwana. Nafsi zetu zingoje Bwana. Wewe kijana unadhani ya kwamba umechelewa. Nimesikia watu wanasema, mimi inabidi ni elope kwa sababu ninaona nimechelewa. Kwani kulikuwa na mashindano? Mlikuwa unawahi wapi? Ati nimechelewa. Unawahi wapi? Umechelewa unaenda wapi? Oh, mimi sinaona sijapata mtoto, nimechelewa. Wewe unamshinda Sarai aliyezaa akiwa na miaka 80, 90 huko. Unamshinda ndio unasema umechelewa? Hujachelewa. Oh, mimi naona nimepita na wakati, wasichana wenzangu wameolewa, mimi sijaolewa. Nani alikuambia umechelewa? Mngoje Bwana. Zaburi 33:20. Nafsi yangu, nafsi zetu zitamngojea Bwana. Hakuna mwingine, yeye ndiye mwokozi wetu, yeye ndiye mkombozi wetu. Hatuna mwingine wa kuweza kumkimbilia. Labda niende pia kwa nabii Isaia. Isaia anatushauri nini? Bwana anataka tufahamu nini? Bwana anasema hivi.
Za kitabu cha Isaia nabii 41 aya yake ya 10, kisha tutasoma aya ya 13. Isaya chapter 41 verses 10, kisha pia tutaenda verses 13. Biblia inasema hivi, aya ya 10 na tutaruka 13, inasema usiogope. Huyo ni Bwana anasema kwa wale ambao wanafikiria kutaka kumsaidia Mungu, anatuambia hivi, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Anaendelea kusema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatuambia kwamba tusiogope, tusihofu, yeye ako pamoja na sisi. Hata wakati unapopita pale magonjwa, unasikia wakati mwingine umelemewa, jiambie sitaogopa, kwa sababu Mungu tayari amekwambia usiogope. Ako pamoja na wewe, ako tayari kukusaidia, na sio kukusaidia tu, bali pia kukushika mkono wako wa kulia, mkono wako wa kuume, akuinue, akuongoze mpaka baraka aliyoahidi. Kama ni afya, anakushika, anakuwekea afya ndani yako. Kama ni mambo ya kifamilia, anakushika, anakusimamisha. Usiogope, mngoje Bwana. Ngojea Bwana, tumainia Bwana. Ndiposa baada ya kumtumainia Bwana utaimba Zaburi 23 ukisema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa, sitaogopa mabaya. Utaimba Zaburi 23 ukisema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Je, umepungukiwa? Je, afya yako inakusumbua? Je, ni familia yako iko na shida? Je, ni nchi unayohofia korona? Je, ni matatizo ya aina gani unayoyahofia sasa hivi? Usiogope, maana Bwana amesema nipo pamoja nawe. Ndiposa katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 13. Samahani, mstari wa 15. Nataka tusome mstari wa 15 alafu tutarudi 12. Usishangae kwa nini nimerudia pale nyuma. Tutaanza 15 na turudi pale mstari wa 12. Biblia inasema nini? Zaburi 50 inasema mstari wa 15, ukaniite siku ya mateso. Nani anayeongea? Ni Bwana Mungu. Anasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Je, unapitia matatizo ya aina yote? Je, tuliokongamana hapa unapitia matatizo ya aina yoyote? Muite Bwana. Anasema ukaniite siku ya mateso. Kazi ya Mungu ni gani? Sio tusaidiane. Nitakuokoa. Purely ni Mungu peke yake anahusika kukuokoa. Hakuna chochote anasema ufanye. Hajasema shika pande ile na mimi nishike pande hii tusaidiane. No, amesema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Sio tutaokoana, nitakuokoa nawe utanitukuza. Kwa hivyo leo hii tunaenda kumuita Mungu, atakusikia, atakuokoa. Jukumu moja inabaki kwako wewe kumtukuza. Namalizia aya ya 12. Nilisema Zaburi 50 15, turudi sasa 12. Bwana wa majeshi anasema hivi. Kwa nini anatuambia kwamba tumuite siku ya mateso atatuokoa? Kwa sababu hakuna siku anahitaji msaada wetu. Hakuna siku anahitaji tusaidiane na yeye. Hata kama angekuwa na njaa, hangetuambia tusaidiane, kwa sababu mstari wa 12 anasema kama ningekuwa na njaa singekuambia. Yaani in short, I will not consult you. Sitaombi msaada kwako. Kama ningekuwa na njaa singekuambia. Maana ulimwengu wote ni wangu, navyo viujazavyo. Ndiposa anapotuambia leo uniite siku ya mateso, ni kwa sababu hahitaji msaada wetu, hahitaji chochote tumfanyie ili atubariki. Kuna wachungaji wengi wa uongo wameenda wakiambia watu toa ili Mungu akubariki. La hasha! Mungu anasema ukaniite usitoe. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Hata tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu hakusema ya kwamba mtoe ndio niwapatie mtoto. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu Kristo alitolewa kwa ajili yetu. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Warumi sura ya 5, tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu alimtuma mwana. Hakungoja tutoe, hata sisi hangoji tutoe.
Ndiye atubariki kiuchumi. Tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Hatungoje ya kwamba Mungu atupatie afya, atupatie pesa ndio tumtoe, tumuhonge, atubariki na afya. La, anatubariki na afya, twende tupate kazi nzuri, atubariki na kazi, ndio tukishapata tunakuja kutoa. Unatoa nini ndio ubarikiwe na hauna? Leo hii unayenitazama, tunayejumuika hapa, tujue ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni yule hataki tumsaidie. Yeye ako tayari 100% kutusaidia bure. Ndiposa alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Umwamini tu Yesu na mambo mengine Mungu anayasuluhisha. Ningependa tuweze kuomba pamoja leo hii. Tujue ya kwamba Mungu amesema ukaniite siku ya mateso, nami nitakusaidia nawe utanitukuza. Ukishafanyiwa kitu na Mungu baada ya ombi hili, ndugu yangu, dada yangu, hata unayenitazama, baada ya kutazama mahubiri haya ukabarikiwa na Mungu, usisahau kumtukuza Mungu. Usiseme ati mtumishi ninashukuru, mchungaji ni hakuna kitu kama hiyo. Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu wako asanti, umenitendea. Mimi ni chombo tu, nimefikisha ujumbe kwako kwamba hakuna kitu unaweza kufanya kwa Mungu. Mungu anakufanyia kila kitu. Kuna vitu ambavyo tungependa kuviombea, lakini kabla ya kufika hilo, kuna wale ambao wametuma prayer request zenu, tunaenda kuziombea sasa hivi. Kama vile baadhi wachache tu, ni wataje wachache miongoni mwa wale ambao mko pale. Kama Kibetrono umesema kwamba tuombee nchi yetu na tuweze kuomba kwa ajili ya Injili. Cecilia Laboso naye umesema ya kwamba tuombee nchi yetu. Nampata pale Edna Chebet umesema ya kwamba tuombe Mungu atusaidie tuwe witness, tuweze kuwa mashahidi wa Yesu, tuweze kuhubiri. Na dada Caroline Omani umesema ya kwamba Mungu aweze kukupigania. Nataka ujue ya kwamba Mungu huyu ambaye amesema niiteni, tunapomuita anakwenda kusuluhishia na familia yako anaenda kupigania. Na labda nitaje pia Evelyn Ontrigoya, umesema baba yako amekuwa kwa siku 3 hawezi. Mungu anaenda kumuokoa katika kitanda hicho na wote wataenda kupona leo hii katika jina la Yesu Kristo. Lililobaki ni wewe kumtukuza. Usisaidiane na yeye, ni yeye Mungu aweze kutukuzwa peke yake. Twende tuamini na tuombe popote ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu huwezi kusikia njaa. Asante kwa sababu hauhitaji sisi tukupatie, bali wewe uko na vyote ya kutupa. Basi Baba, tunakuja kwa unyenyekevu miguuni pako. Kwanza utusaidie kwa mahali tumekosa, utupatie msamaha wako. Na asante kwa Yesu Kristo ambaye kwake tumesamehewa dhambi masaa ya mchana. Basi Baba, na walete walio wagonjwa mikononi mwako, ukawaponya tuweze kukutukuza. Asante kwa maana umesikia na umetenda. Na waleta ambao Baba familia zao zina uchungu ya maafa, ya misongo ya mawazo na tatizo la aina yoyote, hata kama ni uchumi, Baba ukaingilie kati ukawatendee. Tazama Baba, wale ambao hawana kazi wametaabika kwa sababu ya janga hili la korona limewakosesha riziki. Kwa jina la Yesu Kristo, kabla ya siku ya leo Baba, wafungulie njia wakutukuze. Kama ulivyoahidi, hakuna chochote tunachokuja kwako kwalo. Tunashukuru kwa sababu umetukaribisha na ukasikia maombi yetu jinsi tulivyo wadhaifu, na umeshatenda. Walioko hapa Baba ambao hawasikii vizuri, naomba rehema zako zishuke Baba, zikaponye kila mmoja. Na mtazamaji anayenitazama, kutana na hitaji lake Baba analoliwaza sasa moyoni, hilo analolisema moyoni Baba, akitazama ama akiwa amefunga macho, lisikize Baba na ukatende sawa sawa na mapenzi yako. Na kushukuru kwa maana umetenda, jina lako litukuzwe. Kwa ajili ya nchi yetu Baba, utupe ustawi, utupe uelekevu, na utuonyeshe Baba ni nini tunazopaswa kufanya kama watoto wako, ili Baba tuweze kuwa taa na nuru inayoangaza. Na serikali yetu Baba uiongoze, na ili Baba wakati utakapoona vema vyumba vyako vifunguliwe vya sala, tutakusema pia ni asante. Hata hivyo tunakushukuru kwa sababu umetenda yote. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.